Tena Mungu amenipa nafasi, nimerudi tena kwako wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza. Jina langu ni John Mwangi. Mimi ni mchungaji hapa kanisa la Full Gospel Nakuru mjini, chini ya makanisa ya Nakuru mjini, chini pia ya kiongozi Askofu Daktari David Macharia. Nataka niendeleshe ujumbe ambao niliuacha kama haujaisha. Vipindi ama majira na nyakati mtu wa Mungu hupitia. Tuliona ya kwamba katika maisha haya tulionayo kuna vipindi aina mbili. One, kuna wakati wa uzuri, wakati wa furaha, wakati wa mazao, wakati wa mavuno, wakati wa shibe, wakati mtu anakuwa na marafiki, marafiki tu wanachomoka tu na wanakupenda. Wakati wa afya nzuri, wakati wa pumziko, wakati wa kuzaliwa, watu wanasema shangwe. Lakini hata hivyo kuna wakati ambao ni wa ugumu, vipindi vya ugumu, wakati wa kiangazi, wakati wa njaa, wakati wa maadui. Unakuta tu maadui wanainuka hata hakuna kitu umewafanyia. Unakuta tu mtu anakuchukia tu bure, kama vile tulivyoona ndugu wa Yusufu alimchukia. Wakati wa magonjwa unakuta mwili umeleta shida. Wakati wa unajikuta una wasiwasi, hakuna kitu unafanya ukiwa na ile ujasiri, wasiwasi mwingi. Lakini tukasema katika majira haya yote Mungu akiwa ni rafiki wako atakusaidia, atakupigania. Maana kama vile tuliona Yusufu alikuwa ni kijana aliyekuwa mdogo, lakini alichukiwa. Lakini kwa sababu alifanya Mungu kuwa rafiki wake, hata kama alipitia kipindi ambacho sio kizuri, Mungu alimsaidia. Kwa nini ninahubiri neno hili? Maana yawezekana wewe kipindi ulicho ama kipindi ambacho unapitia ni kipindi cha ubaya, ni kipindi cha ugumu. Mtumainie Mungu. Usiondoke, usichukie Mungu, usione ni kama Mungu amekuchukia. Yusufu hata kama alichukiwa na ndugu zake, yeye alizidi kumpenda Mungu. Endelea kumpenda Mungu, atatuma ushinde. Hata wakati kama huu katika nchi yetu ni ugumu huko, ni ugumu. Lakini shauri langu ni kwamba twastahili kumpenda Mungu sana na kufanya sehemu yetu, maana wakati wake ukifika atatuondolea jambo hili. Jambo lingine, inaweza kuwa unapitia jambo mzuri, furahia, lakini uchunge, uchunge sana. Usitume furaha hiyo iwe ni kinyume na wewe, na iwe ni njia moja ya kutuma wewe na Mungu muwe maadui, ama Mungu aone furaha hiyo imekuondoa katika wema wake. Kama vile tulisema yule ndugu ambaye ameandikwa katika kitabu cha Luka, alipokuwa akipitia kipindi kizuri cha mavuno, alisahau Mungu, akaona niweke chakula. Mungu akamwambia na wewe utakula, maana umekuwa mpumbavu. So waweza kuwa unapitia jambo mzuri, uwe mwangalifu. Waweza kuwa unapitia vile vile jambo gumu, vile vile uwe mwangalifu na umpende Mungu, atatufanikisha. Nataka nisome tena neno hili ambalo limeandikika katika Mhubiri 7 aya yake ya 14. Siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ukafikiri. Mungu amefanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Mafumbo ya maisha. Hizi vipindi ambazo Mungu ameziweka ni siri ya Mungu. Kama saa hii watu sasa tunaangalia ugonjwa huu ambao sasa umetukumba.
Jambo hilo ambalo linakuja hapo mbele ni siri ya Mungu. Mambo yale yanafanyika kama vile nilikuambia, majira ya uzuri na majira ya ubaya ni watumishi wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu. Katika jambo ambalo linatendeka, ndani yake kuna kusudi la Mungu ndani yake. Na kwa hivyo tuwe waangalifu na tumpende Mungu na tufanye sehemu yetu katika jina la Yesu. Maana anaongea kusema siku ya ubaya ukafikiri. Ni vizuri wakati unapitia jambo ngumu, ni vizuri kujiuliza, je, jambo hili ninapitia kwa sababu ya kosa ama ninapitia kwa sababu ya mimi ni mwenye haki? Maana Maandiko anasema kuhusu Ayubu. Ayubu alipitia kipindi cha ugumu, lakini hakuwa mwenye dhambi. So nikueleze, si lazima upitie jambo gumu kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Ayubu alipitia jambo gumu, lakini alikuwa mwenye haki. Na kwa hivyo unapopitia jambo gumu na wewe ni mwenye haki, jua ya kwamba Mungu ana njia ya kukuondoa. God will make a way for you. Lakini hata hivyo kuna mwingine anapitia jambo gumu juu ya dhambi zake na makosa yake. Suluhisho ni gani? Akifikiri ajue ni kosa lake, ana nafasi ya kutubu, ana nafasi ya kumwambia Mungu, nimekosa, nisamehe. Na Mungu ni Mungu wa rehema na mwingi wa kusamehe, atakusamehe. Kwa hivyo wakati Maandiko anasema ukafikiri, ni kwanza ujiangalie. Waweza kuwa wewe ni mwenye haki, lakini unapitia jambo hilo. Ngoja Mungu atakusaidia. Ayubu aliongezwa, akaponywa, akapewa mali marudufu. Hata watu wakaja kumuomba radhi, wakaja kumwambia tusamehe. So ukipitia jambo gumu na wewe ni mwenye haki, ngojea Mungu anafika. Na kama wewe unapitia jambo gumu na wewe ni dhambi imekupeleka hapo, rudi kwa njia, abudu Mungu, omba msamaha. Mungu ni mwingi wa msamaha katika jina la Yesu. Alafu nisome hapa ninapoenda mbele. Maandiko anasema hivi, Mungu amefanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Mafumbo ya maisha. Niruhusu niende katika Yeremia ninapomaliza ujumbe huu. Yeremia 24 aya yake ya 3. Mungu anasema hivi, ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, ninaona tini, tini nzuri zilizo nzuri sana, na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Ninapendezwa pia na neno hili. Mungu akamuita Yeremia akamwambia, wewe Yeremia unaona nini? Yeremia akamjibu Mungu na kumwambia, mimi ninaona tini. Na akasema, ninaona tini zilizo nzuri sana. Na pili akasema, na tini mbovu zilizo mbovu sana. Unaona, Mungu anamuonyesha majira na vipindi. Anamuonyesha tini, lakini anamuonyesha kuna tini nzuri na kuna tini mbaya. Neno ambalo tumesoma katika Mhubiri limetuambia ya kwamba Mungu husababisha mambo haya mawili kupelekana ili kwamba mwanadamu asipate kujua lenye linafuatia. So Mungu anaambia Yeremia, angalia. Yeremia anaona tini nzuri zilizo nzuri sana. Sijui unanielewa? Tini nzuri zilizo nzuri sana. Lakini kando yake kuna tini ambazo vile vile ni mbovu sana, na anaeleza tini ambazo haziwezi kuliwa. Je, neno hili linakufundisha nini? Ama neno hili linatufundisha nini? Ati ya kwamba katika maisha haya tulionayo, Mungu ameweka vipindi viwili ambavyo vinapelekana sambamba, haviachani.
Katika shamba lile lile kuna tini nzuri, tena nzuri sana, na katika shamba lile lile kuna tini mbaya, tena mbaya sana, na haziwezi kulika, haziwezi kuliwa, haziwezi kulika. Ndugu yangu na dada yangu, Mungu ni yule yule jana, leo na kesho, habadiliki. Na yeye ndiye anasababisha mambo haya mawili yaandamane. Nisome tena. Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini, tini nzuri zilizo nzuri sana, na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Ndugu zangu, katika hali zote Mungu amesababisha. Kuna wakati wa uzuri, kuna wakati wa tini nzuri, na kando yake huwa kuna tini mbaya. Mpendwa, yawezekana katika vipindi hivi ninavyotaja unapitia kipindi kimoja, maybe unapitia kipindi kizuri. Uwe mwangalifu, tuma kipindi hicho kizuri, Mungu bado azidi kuwa rafiki wako. Yawezekana unapitia kipindi ambacho ni kigumu, haina tofauti na tini ambazo haziwezi kulika. When you are passing through hard times, ni kama hizi tini ambazo ni tini ndio, lakini ni mbaya, haziwezi kulika, kitu ambacho sio kizuri. Wakati mtu anapitia jambo mgumu, si jambo mzuri, si jambo la kupendeza, lakini Mungu akiwa na wewe atakupigania. Kwa wewe ambao unapitia jambo gumu, ninakuomba jishikilie kwake Mungu, jishikilie kwake Mungu, maana yeye ana uwezo wa kugeuza mambo yaliyo magumu yawe mambo rahisi. Vile vile wewe unapitia jambo mzuri, jihadhari jambo hilo mzuri lisikuondoe katika wema wa Mungu, lisikuondoe, bali jambo hilo mzuri unapitia litume bado Mungu awe rafiki wako katika jina la Yesu. Hata wakati kama huu, wacheni wakati huu utume, tumkaribie Mungu zaidi, tumkaribie Mungu zaidi. Na kwa hivyo ninataka nikuombee wewe unayepitia jambo gumu, Mungu aingilie kati. Na tumesema ugumu ni wa aina nyingi. Unaweza kuwa una njaa, hauna chakula. Unaweza kuwa kuna maadui wamekuinukia, na adui wa kwanza ni shetani. Wale ambao ni marafiki wa Mungu, adui wa kwanza ni shetani. Kwa hivyo hata kama hauna maadui ambao ni marafiki zako, adui wa kwanza ni shetani. Maybe unapitia ugonjwa, maybe unachukiwa, maybe una wasiwasi na mambo ambayo yanaendelea. Jishikilie Mungu katika jina la Yesu. Maybe wewe unapitia jambo mzuri, ni wakati wa mavuno kwako, ni wakati wa shibe kwako, ni wakati kila mtu akija anakuwa rafiki wako, ni wakati wa kupendwa. Afya yako ni mzuri, hakuna jambo linakusumbua. Saa hii unasikia uko katika pumziko. Saa hii katika maisha yako kuna mazao. Bado jishikilie Mungu, maana katika majira hayo yote ni ya Mungu, na nimekuambia majira hayo yote, yote mawili ya ugumu na ubaya, wote ni watumishi wa Mungu. Mungu anatuma yatembee pamoja, anatuma yaandamane pamoja, ndiyo mtu asijue litakalofuatia. Only God knows what will happen tomorrow. Nataka nikuombee. Ninakushukuru Mungu kwa sababu katika maisha ya mwanadamu umeachilia vipindi viwili vipelekane sambamba, wakati wa uzuri, vipindi vya uzuri, na vile vile kuna majira ambayo yanakuja, kuna ugumu na kuna mambo mazito, lakini wewe bado unatengeneza njia ya kusaidia watu wako. Kwa yule ambaye anapitia magumu, ninaomba kwa unyenyekevu, Mungu ingilia kati, suluhisha jambo hilo. Kwa wale wanaopitia mambo mazuri, wakafurahi na wakakusifu na ukawasaidia kuwa waangalifu, mambo hayo yasiwaondoe kwa wema wako. Asante Kwa kila mmoja wetu ambaye ananitazama na kunisikiliza, ninambariki na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ninataka nikukaribishe wakati tutarudi katika shughuli za kawaida kanisani. Ninakukaribisha hapa Nakuru mjini, kanisa la Full Gospel Churches of Kenya ambalo liko katika nyumba ya Pekas Building, orofa ya 5. God bless you so much. Amen.